Rayvanny na Rema kutoka nchini Nigeria wamekutanishwa na kufanya ngoma moja. Hii ni ngoma ya DJ Cuppy kutoka nchini Nigeria. Huyu ni female DJ lakini vile vile ni producer ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Na unafahamu maproducer ama ma DJ wamekuwa na huo utaratibu wa kutumia wasanii, kwa maana ya kwamba yeye anakuwa na ngoma yake alafu anachagua wasanii kadhaa tu ambao wanatamani wawepo kwenye ngoma yake, and then wanafanya ngoma, ngoma inakuwepo ya kwake lakini chini ya makubaliano baina yake na wasanii husika. So ndo kitu ambacho DJ Cuppy amekifanya kuwakutanisha Rayvanny na Rema. Unafahamu Rema ni msanii ambaye amekuja miaka hivi karibuni kutoka nchini Nigeria, na uzuri wake ni kwamba ameweza kupokelewa vizuri sana. Kila kazi ambazo anafanya zimekuwa zinafanya vizuri, ametengeneza hits nyingi. The same as Rayvanny naye unafahamu tangu ametambulishwa kwenye industry amekuwa ni msanii ambaye anafanya ngoma ambazo zinafanya vizuri kila zikitoka, au sio? So wamefanikiwa kukutana na kutengeneza ngoma ambayo inaitwa Jollof on the Plate, na mwenye ngoma mwenyewe ambaye ndo DJ Cuppy ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram hiyo cover ambayo unaiona hapo, alafu akaandika out on Friday hashtag Jollof on the Plate featuring Rema and Rayvanny. Kwa hiyo ngoma inatoka siku ya Ijumaa ama Ijumaa hii. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia, jollof ni chakula aina ya mchele ambao unapikwa ukichanganywa na nyama, inaweza kuwa ya mbuzi, ya ng'ombe ama ya kuku. Lakini wanasema kwamba unaweka vitunguu, mafuta, nyanya na kuna wengine wanaweka mayai au vipi, plus viungo vingine ambavyo nadhani mashefu wanaelewa. Mimi sio mpishi bwana. Unaona chakula kama hiki ukiniambia mimi haraka haraka nikikiangalia ni kama mfanano tu wa pilau ama biriani, unaona. Lakini inawezekana jollof ikawa ni chakula kingine tofauti. Maybe Baby Sky hapa tamini niongee naye siku aje tupikie jollof tuweze kuelewa ni mchanganyiko gani ama ni wali wa namna gani na vitu vingine. Lakini kwa haraka haraka ukiangalia unaweza kufananisha na biriani ama pilau, au sio? Na of course hiki ni chakula ambacho kimekuwa kikitumika ama kikiliwa sana kwenye nchi za Afrika Magharibi. Hapa nazungumzia Nigeria, Ghana, Senegal, Cameroon pamoja na zinginezo. Sifahamu ni kitu gani ambacho Rayvanny na Rema watakuwa wamekifanya kuimba kuhusiana na chakula. Nadhani majibu yote haya yatapatikana Ijumaa hii ambapo ngoma hii itatoka rasmi. Lakini unakumbuka Rayvanny alishawahi kushare list ya ngoma zake ambazo anapanga kuzitoa mwaka huu 2020, na akaweka wazi kuna kolabo nyingi sana ambazo na sisi wenyewe tulizichambua hapa kwa kuzifanyia recap. Na nakumbuka moja ya msanii ambaye alisema atashirikiana naye ni Rema. So sijui kama hii ngoma ambayo inaenda kutoka Ijumaa hii ndo ile ngoma ambayo aliizungumza kwenye listi ya kolabo zake za mwaka huu. Nadhani majibu hayo yatakuwa nayo Rayvanny, lakini so far fahamu kwamba Ijumaa hii kuna kazi inakuja kutoka kwa wawili hawa. Anyway, niambie una mtazamo gani? Unategemea nini kutoka kwenye ngoma hii Jollof on the Plate? And by the way, tayari DJ Cuppy ameshaanza kufanya promotion ya ngoma hii. Ni kama challenge hivi ambayo ameiandaa. Kama unaona hiyo video hapo, yeye anakula hicho chakula akiwa kwenye gari yake. So anataka watu vile vile wafanye hiyo challenge kwa kula is either chooni ama sehemu yoyote ile ambayo sio ya kawaida, ili tu kutengeneza utofauti. Lakini mwisho siku anataka ngoma yake iende mbali. Anyway, unategemea nini kutoka kwenye ngoma hii? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.